Lakini mtu ambaye anataka kufika kwa lengo yuko tayari kupigiwa kelele, kutukanwa, hata wakati mwingine kupigwa.
But someone that wants to get into his purpose, he is ready to be quarreled, to be abused, even at times to be assaulted.
Ananyamaza kimya akijua nina lengo,
He keeps quiet. And he knows that I have a purpose.
lazima nifikie lengo.
I have to get to my purpose.
Lakini wengi akienda kazini, akikutana na muhindi anamtukana, kesho anatupa vitu, nimeacha kazi.
But people, some of us, when you go to work, you meet your boss, he abuses you. Tomorrow you say, I go and you say, I leave this job.
Anazania anamkomesha muhindi,
And you think you are stopping that boss of yours.
kumbe anajikomesha yeye, kwa sababu kuko watu wengi wanahitaji kazi, tena watumishi wazuri.
Instead, you are stopping yourself. Because there are so many people who are in need of work, of jobs. They are better than you.
Ukiondoka saizi,
When you leave today,
baada ya sali moja mwingine ataletwa.
after 1 hour, another one will be called.
Nani atakuwa ameomba?
Who will have been lost?
Ni wewe.
It is you.
Malengo haihitaji
The purpose does not need
maneno maneno.
so much words, so much speaking and talk.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kila yeyote aliyefaulu
Everyone who has ever succeeded, he had to fight.
alikabili. Lakini kama ukitaka kuwa mtu kawaida,
But if you want to be a normal person,
hautakuwa na uwezo wa kukabili.
you'll never have the power to fight.
Ndio unakutana mtu anaweza kukaa kwa hii nyumba, kesho anatoka hapa, kesho kutwa yuko pale, kesho kutwa yuko pale.
That's why you meet someone sitting on that chair. Tomorrow is you live here. Another one is another day, another day, the other somewhere else.
Lakini ukimchunguza ni mtu hajui kukabili.
But when you try to find out, it's not someone who doesn't want to fight.
Unapata mtu ni mshirika kanisani, leo yuko kwa hii kanisa, kesho yuko kwa hii kanisa, kesho kutwa yuko kwa ile kanisa, kwa sababu wewe uko na roho ya biscuit
You meet someone, he's someone in church. Today you are in this church, tomorrow another church, another day in that church. Just because you have a biscuit heart, every time it is breaking, it's melting every time.
inavunjikaka wakati wowote, wakimwagia maji imeregea.
When they pour water on it, it becomes so tender.
Lakini katika ufalme Mungu anahitaji watu wenye uwezo wa kukabili, wenye uwezo wa kukabili.
But in the kingdom, the Lord needs people who have the power to fight. People who have the power to fight.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.